This is where you are, Your Excellency.
Where did we start this road?
It was 29th of August, right here, 29th of August, 2024. So you are able to drive all around. And this is where you, August, 29th August, 2024. Yes. Within 1.5 years, we have been able to complete, Your Excellency.
Your Excellency.
Yeah, this is now like phase one. This is what the community is really working for. This is other beach road we are packaging as phase two. From here. This is where you are, Your Excellency.
Where did we start this road?
It was 29th of August, right here, 29th of August, 2024. So you are able to drive all around. And this is where you, August, 29th August, 2024. Yes. Within 1.5 years, we have been able to complete, Your Excellency.
Your Excellency.
Yeah, this is now like phase one. This is what the community is really working for. This is other beach road we are packaging as phase two. From here. This road, Wasaria. There's also Ulugi Beach.
Ulugi Beach.
Ulugi Beach.
Yes.
How many kilometers?
But I can find out.
It's around 4.
No, my home is this side. It's the mother's home.
Ulugi Beach.
Yeah, Ulugi Beach.
Yeah. About 3-4 kilometers plus this other side. This other side, another two rings.
Your Excellency, now that is where I'm building my home. So I'm also very
Where? Somewhere there.
Yeah.
Somewhere there.
Okay.
Yeah, here.
Very good.
When I leave the Zimbabwe and I live there.
Okay.
So there's this beach road and this one, which we are packing.
So they've also
There is this beach road, this one, and this link, which we are also packaging now to do as phase 2. Yeah.
Kamasengere.
Kamasengere, yeah. Kamasengere Ring Road. Your Excellency, these are not AI photos. These are real photos. Real photos. Real, yeah. Taken on the ground. This is how the road used to be. And this is how it is now. This house is this one. So you're just, yeah. Basically, we have taken photos of how it was before and how it is now.
This was the roundabout.
Yeah, this was a roundabout. This is where we are now. Yeah, this is how it is at the moment, Your Excellency. Yeah, thank you. Thank you, Your Excellency. These are just photos of before and after. This is how it was, this is how it is now. Same building. I've just taken the same building. That's how it is. The same building, this one, and this is how it is at the moment. There was no box culvert here. This is where you are, Your Excellency.
Where did we start this road?
It was 29th of August, right here, 29th of August, 2024. So you are able to drive all around. And this is where you, August, 29th August, 2024. Yes. Within 1.5 years, we have been able to complete, Your Excellency.
Your Excellency.
Yeah, this is now like phase one. This is what the community is really working for. This is other beach road we are packaging as phase 2. From here. This road, Wasaria. There's also Ulugi Beach.
Ulugi Beach.
Ulugi Beach.
Yes.
How many kilometers?
But I can find out.
It's around 4.
No, my home is this side. It's the mother's home.
Ulugi Beach.
Yeah, Ulugi Beach.
Yeah. About 3-4 kilometers plus this other side. This other side, another two rings.
Your Excellency, now that is where I'm building my home. So I'm also very
Where? Somewhere there.
Yeah.
Somewhere there.
Okay.
Yeah, here.
Very good.
When I leave the Zimbabwe and I live there.
Okay.
So there's this beach road and this one, which we are packing.
So they've also
There is this beach road, this one, And this link, which are also packaging now to do as phase 2. Yeah.
Kamasengere.
Kamasengere, yeah. Kamasengere Ring Road. Your Excellency, these are not AI photos. These are real photos. Real photos. Real, yeah. Taken on the ground. This is how the road used to be. And this is how it is now. This house is this one. So you're just, yeah. Basically, we have taken photos of how it was before and how it is now.
This was the roundabout.
Yeah, this was a roundabout. This is where we are now. Yeah, this is how it is at the moment, Your Excellency. Yeah, thank you. Thank you, Your Excellency. These are just photos of before and after. This is how it was. This is how it is now. Same building. I've just taken the same building. That's how it is. The same building, this one, and this is how it is at the moment. There was no box culvert here. Ni mwingine.
Mimi nasimama hapa Rusinga, hapa Homa Bay, with a lot of pride kwamba ile maendeleo yote inaendelea Kenya pia inaendelea hapa Homa Bay. Nyie mnanielewa? Soko ambayo tunajenga katika taifa la Kenya hapa Homa Bay tunajenga soko 11 saa hizi. Nimeketi chini na wabunge wenu na viongozi wenu wakiongozwa na Gladys Wanga. Tumesema tuongeze masoko mpaka ifike 18. Nyinyi mnanielewa? Tujenge soko 18 hapa Homa Bay. Tujenge manyumba 8,000 hapa Homa Bay. Tuweke pesa ya serikali shilingi bilioni 17 kwa program ya housing hapa hapa Homa Bay. Hapa kwenu kuna mahali inaitwa Magunga ama inaitwa nini? Inaitwa nini? Mugunga. Hiyo Magunga tunaweka shilingi bilioni 1 Magunga kujenga affordable housing ya watu wa Magunga. Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Soko 18 tujenga, manyumba 8,000 tunajenga. Pia tumesema ya kwamba hostels ya vijana wetu, vijana wa university, vijana wa KMTC, vijana wa Technical and Training College, vijana 6,000 hapa Homa Bay tunawajengea hostel na tumeweka pesa 3 billion shillings ya kujenga hostels ya vijana wa hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Tuendelee ama tuendelee? Mbali na hii barabara, mbali na hii tumemaliza, tunajenga barabara zingine kilomita 300 hapa Homa Bay. Tumeweka pesa bilioni 6. Mimi nimetoka barabara ya Adiedo kule juu kwenda Karabor. Sinaelewana? Tunajenga barabara ya Sindo kwenda Mbita. Tunajenga barabara. Nyinyi mnanielewa my friends? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tujenge barabara hapa Homa Bay. Tubadilishe maisha ya watu Homa Bay. I promise you, the great people of Homa Bay, you will never again be left behind. We are marching together, walking shoulder to shoulder as a people with a common destiny, the people of the Republic of Kenya.
Kuwere ber koso ok ber? Your Excellency, leo ni siku ya kihistoria. Hii barabara tumehangaika nayo miaka na miaka. Umeona pale kwa picha vile hii barabara ilikuwa inakaa. Wamama walikuwa wanasumbuka, bodaboda walikuwa wanasumbuka, lakini leo ni nywe mpaka round yote. Your Excellency, asante sana. In August 2024 vile tulikuja hapa kwa hii roundabout, kuna wengi walisema ati tumekuja tu kufanya uongo, kufanya PR, ati hii barabara itatengenezeka. Lakini leo ni leo, asemaye kesho ni nani? This Rusinga Island is now ready to become the resort city that it is supposed to be.
Sasa ni kutembea, tutafute investors, tujenge mahoteli all round, vijana wapate kazi, wamama wapate kazi hapa Rusinga. This is going to be the next big thing in the Republic of Kenya as far as tourism is concerned. Kama mwenyekiti wa chama kikubwa zaidi South of Sahara and North of River Limpopo, chama cha OD, mimi nataka kusema hapa, vile tumetembea kwa hii mwendo ya broad based na vile tumeona maendeleo ikiingia sehemu ambazo hazikifikiriwa kuwa Kenya, na saa hii maendeleo inakuja. We are not prepared. We are not prepared to go back to an opposition that is visionless, rudderless, agendaless. Na sisi haturudi opposition. Hiyo maneno hatuko huko. Na ule jamaa pale aliongea mambo ya shares. Na ubaya zaidi, anachukua wasichana wadogo, anawatia mimba, alafu anawaua. Ashindwe ama asishindwe?
Leo nimekuja kuhandover hii barabara kwenu, muweze kutumia barabara yenu. Imetengenezwa na serikali ya Kenya na imetengenezwa kwa sababu nyinyi ni wananchi wa taifa letu la Kenya. Bilioni 1.3 imetumika kwa hii barabara. Tunaelewana? Tunawaaibisha. Barabara ya Rusinga Ring Road imekamilika. Barabara ya Rusinga Ring Road imekamilika. Ni kweli ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi nimesikia kutoka viongozi wenu hapa, kutoka Nyasuna Wanga na kutoka Geza Geza, ameniambia ya kwamba kuna barabara ingine inaendwa Ulugi Beach. Ati mumesema hata hiyo tutengeneze. Mimi nawauliza, hiyo barabara ya kwenda Ulugi Beach ni nyinyi ndio mumesema ama hao watu wananidanganya? Nyinyi ndio mmewatuma hiyo barabara ya Ulugi Beach, mnasema tutengeneze. Alafu kuna ingine inaitwa kama something, kama Sengere. Hii ya kama Sengere ni hawa jamaa wananihadaa ama nyinyi ndio mmewatuma? Hata hiyo pia nipange ya kama Sengere. Hii kama Sengere iko Sengere nini huko? Hiyo pia nipange. Basi Bwana Chirchir, Huyu Chirchir ndio waziri wa barabara, si ndio? Na bwana waziri Mbadi, si Mbadi yuko hapa? Wewe sasa waziri, wewe waziri Mbadi, wewe waziri Davis Chirchir, hawa watu hawa ndio wadosi wangu hawa. Hawa ndio nachukua instructions from these people. Kwa hivyo nyinyi mawaziri, tigiwiyi tigiwiyi, ama namna gani? Watumie nini? Si watumie akili, watumie wigi. Basi tupange hii maneno ya hata wakati huo tulikuja 2024 hatukukuwa na serikali ya broad base. Ni kweli ama si kweli? Lakini tayari tulikuwa tumekubaliana ya kwamba tunataka kutembea safari moja, tunataka kutengeneza siasa ya undugu na urafiki, tuondoe siasa ya chuki, tuondoe siasa ya ukabila, tuondoe siasa ya ubaguzi. Kenya tuunganishe iwe Kenya moja. Lakini mimi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga tulikubaliana ya kwamba tutengeneze serikali ya broad base, serikali ya broad base ya kuunganisha Wakenya wote na kuondoa ukabila na kuondoa ubaguzi. Ndio mimi nawaambia watu wa Rusinga, nawaambia watu wa Homa Bay, Ile siasa ya zamani ambayo sehemu hii ilibaguliwa, hii sehemu ya Rusinga na Homa Bay, juu na chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hamutabaguliwa tena. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa jameni? Mnasema tuungane, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe ubaguzi. Kenya iungane iwe moja. Rusinga, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wangapi wanasema tuungane jameni? Wangapi wanasema tuungane? Rusinga hoye!